Ujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye kipindi chetu hapa cha leo, ni kwenye Silverex Media. Kama kawaida, jina langu ni Bwana Komanda Mpokezi na mwenzangu wa zamu
Na mimi naitwa Bwana Corporal Sergeant mwenyewe.
Corporal Sergeant, pia karibu kwenye studio.
Asante Bwana Komanda.
Tunamkaribisha mpenzi mtazamaji na msikilizaji popote walipo.
Karibuni sana hapa kwenye studio yetu ya Silverex.
Leo tunajadili mambo ambayo yameweza kutokea pale enzi za kitambo sana,
Yale mambo tulikuwa tunafanya kipuzi kipuzi.
kipuzi kipuzi, lakini kwa huo wakati ilikuwa ni mambo, yani ni kipindi ambacho kingekupita ungekuwa umepoteza mambo mengi pale.
Hiyo kipindi kikakupita na maana hii ndio tungekuwa tunafanya wakati huu.
Unajua ukichelewa kufanya ile mambo pale unapoendelea kukua inabidi uyafanye hata kama umechelewa.
Inabidi ufanye mpaka saa hii. Na Bwana Komanda, acha nikuulize swali.
Niuliza Bwana Kopro.
Wakati ulikuwa primary pale. Wewe shule ya msingi.
Shule ya msingi.
Ushai kumwandikia msichana yote barua?
Barua bwana.
Sema ukweli.
Bwana Kopro, barua nazo tulikuwa twazichora kila siku.
Kila siku.
Wasichana ni wengi pale, wadogo wadogo pia.
Hebu niambie design moja, ukishaandika barua ulikuwa unafanyaje ndio yule msichana aweze kufikiwa na ile barua?
Kwanza hapa kabla ufike ya kuchora hiyo barua lazima ungeonyesha nia.
Mlikuwa mnapiga piga zile maua, unatengeneza maua juu ya ile bahasha. Wakati mwingine hata ulikuwa unatengeneza bahasha na karatasi mwenyewe. Unaichora maua ya red red vile, ma blue.
Unaikunja kunja pale.
Unaikunja, sijui unaiweka nini, Alafu
Kitu kingine pia ulikuwa unamsaidia mkienda pale PE kabla ufike hapo kuandika barua. Unajua ile mpira kupita wakati mwingine si rahisi. So unahakikisha ukipata ule mpira unachukua unampelekea. Sasa hiyo ndio unaanza kuonyesha nia kwamba
Bwana Komanda, mimi nakuuliza hapa kwa barua, wacha kuruka.
barua.
Wakati ulikuwa unachora ile barua, hebu niambie jinsi gani ulikuwa unahakikisha yule msichana amefikiwa na ile barua?
Kuhakikisha imemfikia. Wakati mwingine unajua kuna ile rende ile, unajua yule rafiki yake wa karibu. Unajua wakati mwingine ilikuwa ni ngumu kumtongoza yule msichana direct katika ule utotoni. Kwa hivyo ulikuwa unapita kupitia rafiki yake. So ungepewa yule rafiki yake mwambie mpe hii barua. Pia kuna zile watu wakienda break time, wakibreak for lunch, PE, unaenda una time kwa ile dawati yake, unafungua kwa ile mathematical set unaiweka hapo.
Unasunda pale.
Unasuda, lakini kwa rahisi sababu wakati mwingine utapewa ile rafiki yake ile barua hafikishi.
Hafikishi.
Wakati mwingine umeweka pale kwa mathematical set, mwingine amekuja ameitoa. Na sasa akishaitoa pale Bwana Kopro, kila mtu hiyo darasa hiyo shule atajua kwamba, na unajua ni siri maneno, hautaki watu wayajue.
Ujue lazima atajua. Viboko lazima zikuandame. Bwana Kopro, mimi nakumbuka hiyo miaka na nasikia kucheka sana maana
Wewe unakaa ulikuwa unazichora kweli kweli hizo barua.
zile vituko ambazo tulikuwa tunafanya. Nakumbuka wakati mmoja nikachora kabarua, najua, lakini kumbe hata ukiwa mtoto mdogo bado ulikuwa unavutiwa na hizi vitu.
Bado hiyo ni kitu yani iko ni natural instincts hizo.
Nakumbuka wakati mmoja nafikiri nilikuwa darasa la 6 hivi. Sasa ikawa tunasoma soma pale, lakini unapendezwa na watoto pale. Nikajipata nimechora kabarua kweli kweli. Ndio mimi huyo nikatime dakika mwisho ile, sijui kama nyinyi mlikuwa mnasimea darasa hizi na matope. Mnabeba zile matope na cow dung.
Nashukuru kwetu kidogo kilikuwa na sakafu ile iko cemented.
Sasa kwetu madarasa yalikuwa yale yana ya hakuna, hayako cemented. So kila Friday, kila jioni lazima tungebeba yale matope yale, ile cow dung ile.
Mkuja mnaisementi wenyewe.
Tunakuja jioni mna cement ni sasa ile kwa ile harakati mnagawanyishwa. Kuna wale wa kuchota maji, kuna wale wa kuingia darasani na kuanza kufanya ile harakati. Sasa mimi nakumbuka wakati mmoja bana, nikaandika kabarua kangu pale. Nikaingia kwa bagi ya yule msichana, Nikaisunda pale katikati ya vitabu zake na nikafunika. Jasiri sasa.
Jasiri sasa.
Tukamaliza ile kazi. Unajua sasa wasahii hawako.
Hawako.
Wasichana ilikuwa ni zamu yao kuchota maji. Sasa sisi vijana ndio tuko pale ndani.
Ndio mnakoroga sasa.
Ndio tunakoroga pale. Mimi nikasunda kabarua pale. Sasa si tukabreak alafu tukaenda zetu nyumbani. Sasa kesho yake, sasa kumbe yule msichana alipoenda nyumbani hakuona ile barua.
Hakuiona.
Hakuiona maana hakufungua vitabu zake.
Pengine hata ile ni ile wa primary wakati mwingine tulikuwa tusome, ukifika tu unafanya mambo yako unalala.
Si unalala.
Sasa kesho yake ninakumbuka nilikuwa nimeiweka kwa kitabu ya Kizungu, ile English book.
Mhm. Mm.
Sasa kesho yake tulikuwa na double lesson asubuhi ya Kizungu.
Ya Kizungu sasa.
Ya Kizungu sasa.
Mm.
Yule msichana alikuwa anakaa mbele.
Wala kukaa pale dawati za mbele mbele.
Alikuwa anakaa ile loti ya mbele pale.
Mm.
Sasa mwalimu wa Kizungu akaingia. Si sasa of course lazima mtatoa vitabu ndio lesson ianzie.
Kabisa.
Mwalimu akaingia pale, akatu welcome ile good morning, good morning Mrs.
Mm.
So and so.
Ehe.
Can you take out of your books? Take out of your exercises books.
Mm.
Tukaanza kusoma. Sasa pale nyuma bwana komanda, mimi huwa nilikuwa backbencher.
Wewe unafikiria ujumbe umefika, kumbe bado hata hajauona tayari.
Sasa mimi nilidhani alivyoenda nyumbani, vile aliingia asubuhi hata kuniangalia, unajua nikajua tu lazima pengine aliiona.
Aliangalia. Mm. Ile sasa hataki kuangalia kutoa zile signals watu wajue.
Hataki kuniangalie. Sasa nikafikiria aliiona.
Eh.
Sasa vile mwalimu aliingia asubuhi, we nikajua hapa kama hakuona niko mashakani, anakaa mbele.
Mm. Niko kwa tabu. Mm.
Kuna possibility akifungua kile kitabu karatasi ianguke.
Mwalimu akaiona.
Wacha sasa nikwambie, mwalimu akaingia, tukaingia, tukatoa vitabu. Mimi nimekaa tu kule nyuma, najaribu tu kupimia na wasiwasi kweli, niko zile za eh.
Mm. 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 Mm.
Sasa yule msichana bwana komanda, kumbe hakuona.
Eh. Mhm. Hakuona ile barua.
Barua nilikuwa nimeisunda katikati ya vitabu ya kitabu yake ya Kiingereza.
Eh.
Sasa ikafika muda sasa mwalimu akasema we open certain page. Kumbe mwalimu hakuingia class na kitabu yake. Nazungumzia kuhusu ile si exercise book, textbook.
Textbook yake alikuwa ameiacha kule staff room.
Mwalimu akasema kuharibu mambo, yule mwalimu ni wa kutoka kwa kijiji yangu hapo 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 jirani kabisa.
Ehe, jirani kabisa. Mm.
Akasema, akamwambia yule msichana, si ako front bench pale, amsaidie na kitabu yake, anaweza kutumia ya tumia jirani, wacha nitumie kitabu chako.
Mm. Jirani hapo. Da, mambo magumu hayo.
Sitaki kuendelea na hiyo story.
Ah, malizia story.
Bwana komanda, sema mwalimu kufungua kitabu,
Mm. Ehe, ujumbe ukamfikia yeye sasa.
kile alikutana nacho ni barua ambayo inameremeta.
Eh, imechorwa maua kweli kweli.
Nimechora, nilikuwa nimeichora kweli kweli.
Artist. Eh.
Mwalimu alivyoiangalia pale, bwana komanda, niko pale nyuma, jaribu kufikiria kile kilikuwa kinaenda kwa mind yangu wakati ule, tumbo joto.
Mm. Eh. Mm. Mm. Ulikuwa ushajua kwamba ile barua ikumfikia.
Mimi nilikuwa najua alishaiona, lakini yani sikuelewa ilifanyikaje mpaka mwalimu akawa hana kitabu, akaja akamuomba kitabu chake.
Eh. Mm. Mm.
Bwana komanda, ile kitabu nilipokea,
Sababu ya kuandika tu barua.
yani si ati sababu tu, unaelewa, wakati mkiwa primary school yale mambo yalikuwa hakuna upuzi kama ile ina tena mwalimu akiona kitu kama ile anachukua advantage.
Hakuna, hakuna. Mm.
Nilisikia tu nimeitwa staff room, bwana komanda,
Mm.
nikaambiwa sasa mimi nimekuwa gwiji wa mapenzi.
Mm.
Bwana komanda, mambo kama hayo mbona yanakaa kama ya kupita wewe bwana?
Eh. Mambo hayo kunipita, maanake kuna wakati mmoja nikawa gwiji pale kwenye assembly, morning assembly.
Mpenzi msikilizaji, kama unataka niendelee na ile story, ingia pale kwenye YouTube page yetu, subscribe, tunaitwa Silverex Media. Utazidi kupata hizi stori zetu ambazo tunazungumza hapa mdogo mdogo. Hebu tusikie story ya bwana Komanda kabla sijamalizia story yangu hapa. Komanda,
COPRO. Sasa yangu
nimesikia ukituelezea mambo kule uwanjani.
sasa, unajua ulikuwa unafika pale kama mko pale mko PE. Sasa kuonyesha sense zako.
Sasa hivi hivi unataka
Unajua katika utu uzima unachukua mtu pale, mnaenda for a date, unampeleka out, lakini hizo siku yani unatumia the available resources. Sasa mkienda PE pale ukipata mpira unauchukua hivi, unampea anapiga, sababu unajua mpira pale kuna watu wengi.
Anapita.
Kwa hivyo ukiupata ni huyu anapiga, huyu anapura, anapura. So ukiupata unampelekea na
Oh, sasa nyinyi mnawashabikia nje ama oh, nyote mnacheza.
sote tunacheza pamoja. Yes. Sasa ule utotoni. Sasa ukipata mpira unapiga, unaushika na mkono, unaenda unampea anapiga.
Mapenzi. Anapiga.
Isitoshe pale asubuhi unaraukia kuchoma mahindi. Unachoma mahindi.
Sasa unachoma mahindi umbebea ama?
Unaweka kwa mfuko vizuri. Unampelekea.
Bila kusahau avocado. Avocado ilikuwa jackpot hiyo time.
Sasa unamaanisha wakati masomo yanaendelea darasa mzima linanukia mahindi.
Unaifunga vizuri, kwa karatasi unaifunga vizuri. Kwa polythene paper ile time zilikuwa zinatumika. Ile juala zile nyeusi ndogo zile. Unaifunga vizuri. Ikifika break time unaenda unampea. Kama una avocado uko mbele.
Sasa nikuulize Komanda, hayo yalikuwa mapenzi ya kweli ama?
Ilikuwa ya kweli maana yake sasa pale unajua hauko peke yako.
Umekubaliwa na wasichana wangapi?
Hii maisha ni compare waona.
Nazungumzia ukiwa primary school pale.
Hauko peke yako sasa. Wajua unajua ilikuwa inakaa mchezo mchezo tu pale primary, hakuna kitu serious. Ni zile tu instincts sana lazima zingekupeleka ufanye vitu zingine.
Ile mchezo mchezo. Na wewe Komanda, ushaiandikia msichana note? Yaani kulikuwa na upuzi mwingi sana pale primary.
Barua. Kule shule ya msingi kweli.
Unapata kama ile, unakumbuka ile subject inaitwa GHC ile and arts, ile civics ile.
Civics.
Si unapata wakati mwingine mlikuwa mnakuwa na notes nyingi sana. Sasa mwalimu anakuja anawapea story kama ya Kwame Nkrumah hivi, Kongo wa Makeli. Sasa alafu anawaambia muandike zile notes. Unapata amewapea kama peji 5 hivi muandike notes over the weekend. Tukipata na Monday tayari wewe ushamaliza hizo notes.
Nitaziangalia hizo.
Mimi naingia hiyo ni assignment, mimi naingia next chapter.
Hiyo ni kama assignment tayari.
Bwana Komanda, upuzi nakwambia yule msichana anakupenda sana. Unachukua kitabu yake. Unaenda weekend. Kitabu chako na kitabu chake.
Na chake unaenda kumwandikia.
Unaenda unapiga noti zako. Wakati mwingine unapata noti zako ile handwriting umetumia kuandika puzi, hata kuku mwenyewe hawezi kuisoma.
Na hawezi soma.
Lakini kwa msichana unampigia calligraph mzuri. Yaani unapata noti zako tu umeandika shagara bagara, upuzi yani.
Lakini zake
Unaenda unamwandikia peji zote.
vizuri sana.
Monday ikifika unajihisi sawa kwanza. Unaenda unampea kitabu pale. Lakini alafu kidogo kidogo mmeshampa noti zako pale, mmetoka break time. Unampata hata wameanza kukaa na jamaa mwingine huko yani. Yani hiyo kitu ilikuwa
Wewe mtu ulienda kumsaidia weekend nzima, ukajinyima kujienjoy weekend ile utotoni.
weekend mzima, weekend mzima umekuwa ukiandikia msichana notes.
Ukajinyima raha ile utotoni sasa ya weekend.
Ukajinyima raha sababu unampenda na unadhani anakupenda wewe. Monday inafika, unaenda unampea zile notes zake. Break time inafika, wanakula mahindi na jamaa mwingine pale kwa vile. Yaani hilo jambo
Ndio maana nakwambia hizo enzi competition pia ilikuwa iko safi.
ilikuwa juu sana.
Lakini sasa bwana COPRO, kuna siku moja nikaandika barua pale, nikapelekea msichana. Huyo msichana kwa bahati mbaya nzuri akawa pengine hakuwa ameridhishwa na mambo yangu.
Yale mambo umeandika pale.
Mambo yangu nimesema pale. Sasa kitu alifanya.
Mtuelezee.
Sasa kitu alifanya yule msichana, alichukua ile barua, akakuja mbele ya klasi. Akasema
Akakuja sasa kukuaibisha sasa.
hawa watu wananiandikia barua barua, mimi sitaki.
Sasa hiyo uko class wewe, uko darasani.
Tuko darasani pale sote. Mimi sitaki hizo barua. Kwanza saizi hapa imeandikwa na bwana Komanda. Na ndio hii hapa barua.
Pale niko na barua ya Komanda.
Na nitaisoma. Mimi nitangoja isomwe. Nikasema siwezi.
Huwezi.
Tukatokana naye mbio mbio. Vile sana namkimbiza hivyo mwalimu akatuona. Kuna nini? Akasema alikuwa ameniandikia barua sitaki. Hebu ilete. Sasa niko darasa la 4, akaichukua yule mwalimu.
Lakini ile aibu
Akakuja akaiangalia. Akasema hii tabia tuliwakanya. Hii maneno la 4.
Bwana Komanda, umesema darasa ngapi?
Hii maneno haishii hapa. Akaichukua ile akampelekea mwalimu mkuu, headmaster pale.
Mpaka kwa mwalimu mkuu.
Headmaster akaichukua. Ilikuwa Ijumaa. Kwa hivyo ilikuwa Ijumaa mchana na weekend tulikuwa hatuingi. So nikafikiria mambo imeishia hapo.
Iliisha.
Sababu sikuitwa, hiyo story iliishia hapo.
Mambo yalitulia.
Bwana COPRO. Laiti ningalijua. Jumatatu.
Sasa hiyo ni weekend, umeenda umefurahi, hakuna kitu.
Hiyo ni weekend. Nimefurahi pale Jumatatu. Mimi ndio hiyo pale. Assembly kama kawaida. Mwalimu Odichi akaongea, walimu wengine wakaongea. Deputy headmaster akaongea pale.
Msema kuaibishwa assembly.
Headmaster sasa akafika pale.
Akasema maneno yake, akasema kuna tabia zingine tulisema kwamba vijana wakifika darasa la 4 wanajisikia wako juu hata kuliko walimu wao. Na hiyo ni mambo ambayo hatuwezi kubali. Na hapa kuna upuzi ambao umeweza kufanyika na nitawasomea.
Sasa wakati wewe haujui ni nini kinatendeka.
Mimi nishaanza kusense tayari. Sababu tulikuwa tunaambiwa watu walikuwa wanafika darasa la 4 wanaanza kujisikia yaani ukatili.
Oh, na Sasa hiyo kwa darasa la 4.
Tuko darasa la 4. Nasema kuna kijana hapa ameandika barua. Na hiyo barua nataka akuje pale staff room, akuje aandike nyingine kwa walimu.
Atuandikie sasa.
Sasa walimu wanamfunza hana mapenzi kwao. Huyu mwanafunzi mwingine mwenye pia amekuja kutafuta masomo ndiye anajidai kumpenda. Ikasoma pale kwa assembly. Bwana COPRO, aibu iliyoje.
Mpenzi mtazamaji.
Kijana mdogo pale amejaribu kuidhirisha umahiri wake wa mapenzi, amebwaga pale flat mbele ya umati.
Sasa Na ukumbuke venye primary school zilikuwa na watoto wengi.
Sasa hivi tulikuwa kama 600, 700.
600, 700.
Sasa niko hapo mbele, bi barua yangu inasoma.
Bwana Komanda.
Na unajua sasa yule headmaster haogopi kusema ni nani.
Daktari wa mapenzi.
Alafu sasa nikaambiwa nitokee. Gwiji wa mapenzi.
Toka.
Tokea hapa tukuone. Kwenye hizo aibu nikatokea pale. Lakini nikaitwa pale, nikaenda pale staff room, nikagombezwa kidogo, but hiyo story tu ikaisha, lakini mpaka wa leo iliniuma hiyo, sio jambo la kusahau.
Mimi nikwambia zile story ambazo zimenitendekea primary school. Yaani mpaka saa hii zinaniuma. Zingine tu, ambia bwana komanda, ambia wapenzi wasikilizaji kwanza waingie pale.
Mpenzi mtazamaji popote ulipo, tuko hapa kwenye Silverex Media. Mimi hapa naitwa Komanda Mpokezi, tukikaribisha kwenye Silverex Media. Ingia pale Facebook kuna Silverex Media page, enda you like and follow us. Pia kuna YouTube channel. Tunakusihi uingie pale watch our videos, you subscribe and you share.
Kote kote tunaitwa kama Silverex Media.
Hata ukiingia pale Instagram Silverex Media. Na tuko pamoja, tuko hapa sababu yenu na tunashukuru kwa support yenu. Tayari mahali tumefika.
Na mimi ni bwana COPRO Sergeant mwenyewe, niko hapa studioni na mwenzangu kama Komanda Mpokezi.
Lakini sasa bwana COPRO, ndio tulikuwa tunataka tuangalie hayo mambo yalikuwa yametendeka hizo nyakati za kitambo na saa hizi kuna tofauti gani? Saa hizi hata kuandika barua pale ni kawaida, hata sidhani watoto wanaulizwa. Saa hizi hata watoto wana simu. Mtoto ako darasa la 5 ako na simu, akitoka pale akifika nyumbani anaweza ongea na wanafunzi wenzake. Sasa mambo imebadilika sana, waona.
Mambo yamebadilika, na kabla tujaendelea na history bwana Komanda, wacha tuchukue break kidogo ndio tuingie section ya pili tuweze kuendelea kuelezea wasikilizaji wetu.
Acha niambie mpenzi mtazamaji popote alipo, endelea kutuma harafa. Nambari ya harafa ni 3553 ukianza na jina Silverex Media, na pia uweze kueleza mahali uliko. Na pia usisahau kusema mambo ambayo unaona yamebadilika, mambo ambayo ulipitia ile time ulikuwa unasoma kitambo na saa hizi, na harafa yako utaweza kuisoma hapa hapa.
Kabisa.
Haya, asanteni.